Mafunzo haya yamedhaminiwa na Smile Train Tanzania ambao wanafadhili upasuaji wa midomo sungura na kwa watoto wale ambao wana midomo wazi. Tumekuwa na mafunzo mazuri sana, takriban washiriki 16 ambao ni wauguzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Tumefurahi ya kwamba wakufunzi waliokuja hapa tumeshirikiana wote na wauguzi hapa wamepata mbinu, wamepata skills kwa maana ya ufahamu wao na kuwaongezea uwezo wa kuweza kutambua viashiria vya hatari kipindi na baada ya upasuaji. Lakini jambo kubwa, tumeweza kupata namna ambavyo mtoto aliye na mdomo sungula au mdomo wazi alivyo ambao anatakiwa kuweza kuwa handled, na maana kwamba tangu tunapompokea, hata anapolazwa wodini, anapopelekwa kwenye chumba cha upasuaji na anavyorudishwa wodini kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Hapo pote wauguzi wana jambo kubwa, wana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba zoezi zima la upasuaji linafanyika kwa usalama. Tunashukuru ya kwamba wauguzi wamepata muda mwafaka wa kujifunza na kupractice yale ambayo ni muhimu sana kuweza kuokoa maisha ya mtoto huyu.
Napenda kuwashukuru Smile Train kwa kuweza kutufikia katika hospitali yetu na kuweza kutuletea mafunzo ambayo yanahusu ni jinsi gani ya kuweza kumhudumia mtoto mwenye mdomo wazi. Mafunzo tuliyoyapata kwanza kabisa yanahusu ni jinsi gani ya kuweza kumhudumia mtoto mwenye mdomo wazi tangu anapofika mpaka atakapofanyia huduma ya upasuaji na mpaka tutakapomruhusu nyumbani.
Nawashukuru Our Smile Training kwa kuja kutupa mafunzo jinsi ya kumhudumia mtoto mwenye mdomo wazi. Mafunzo haya yamenijengea ujuzi na kuniongezea uwezo wa kumhudumia mtoto mwenye mdomo wazi.
Mafunzo haya yatawasaidia namna ya kuwatunza wagonjwa, lakini pamoja na kusaidia namna ya kuwatunza wagonjwa, wataenda kuwafundisha na wauguzi wenzao ambao wanafanya kazi pamoja nao ili kuweza kuboresha huduma zaidi na iweze kuwahudumia wagonjwa wengi zaidi. Lakini pia mafunzo haya ambayo tumeyafanya katika hospitali hii ya rufaa ya kanda hayaishii hapa, bali huwa tunafanya na hospitali mbalimbali ambazo tunaziunga mkono katika kuwahudumia hawa watoto ambao wana shida ya midomo wazi. Mafunzo haya yamekuwa na kauli mbiu ambayo inasema huduma ya wauguzi inaokoa maisha.